Yes, bwana, hii ni Supa TV na bado tunaendelea kuzungumza na wewe shabiki wa Young Africans. Ni bado tupo katika jiji la Mwanza na hapa ni maeneo ya Kisesa. Tupo katika tawi kuu la hapa Kisesa jijini Mwanza. Tumewafuata mashabiki kuja kusikia wana yapi ya kuzungumza baada ya kuona kwamba furaha imezidi kuwa kubwa sana wiki hii. Siwe mzungumzaji sana, pengine tusogee kwa mashabiki tusikie wao wanazungumza nini. Bwana, ndugu yangu, habari za muda huu?
Bwana salama.
Kwema.
Safi.
Vipi kwanza ushindi naona mpaka sasa hivi mnajiamini sana kuvaa jezi.
Brother, saizi yani nchi hii sisi ni ya kwetu. Sisi ndio wenye nchi na sisi ndio wananchi. Na pia tu nikwambie kiukweli, sasa hii sisi tunakwenda nusu. Wenzetu walikuwa shazoea robo robo, sisi hatutaki robo tena. Tunawaonyesha mfano kwa kwenda nusu fainali. Na hii brother, yani iwe mvua iwe jua, sisi tayari tuko nusu. Mpaka sasa ninavyokuambia mguu mmoja uko nusu. Ni siku tunasubiri siku ya tarehe 30 kumalizia hatua iliyobaki ya kuingia nusu.
Lakini si wanasema haijaisha mpaka iishe. Wewe unajiamini vipi kusema hivyo?
Hapana kaka, yani kiukweli ninavyokuambia hivi. Yani ingekuwa kwamba unarudi tena kunioji, ninakwambia mimi tayari nusu tayari nimeshaingia mpaka sasa.
Kipi kinafanya ujiamini kuzungumza hivyo?
Kulingana na kikosi changu nilicho nacho ni kikosi kikubwa. Kwanza waliopo ndani wakiwa wanacheza na benchi lililoko pale nje, yani kunanipa mimi kujiamini kwamba mimi tayari niko nusu. Na brother nikwambie kwa mapenzi yake Mungu hadi fainali mimi natinga.
Mpaka fainali.
Mpaka fainali ya kombe la shirikisho.
Kwa hiyo malengo sio nusu tu mpaka fainali.
Hapana, tumebadilisha gia angani. Tulikuwa kwamba tuingie makundi, sasa baada ya kuingia makundi tumeingia robo, sasa hii hapo nusu, sasa naitaka fainali.
Bwana, sio na kombe lenyewe tu unalitaka, kwa sababu ukifika fainali unaweza kufanya lolote mambo yakawa sawa.
Kabisa. Maana ya fainali ni kwamba nakwenda kulichukua hilo kombe. Kwa mpaka sasa niko ndani ya vikombe vitatu na vyote nakuhakikishia kwa mapenzi yake Mungu, ndani ya vikombe vitatu imenikosa sana vikombe moja, viwili vyote navishika mimi hapa.
Bwana, kwanza vipi tukianza kuzungumzia ubora wa wachezaji wako Young Africans, wewe unaona ubora huu upo wapi kwa wachezaji wako?
Ubora kwanza mimi namsifu kwanza kocha wangu Nabi. Nabi anazijua mechi, kwa sababu ukilinganisha akiangalia na kikosi alichonacho na mechi anaweza ndo kukutana nazo, bana, kikosi changu mimi kiko bora. Nikianzia ushambuliaji, katikati, mabeki ndio wananipa kiburi cha kukuambia kwamba mimi mpaka fainali ya kombe la shirikisho.
Wachezaji gani hao ambao wanakufanya wewe sasa unapata kiburi? Umeshamtaja Nasreddine Nabi, pengine ni profesa na ni halali yake kumuita profesa. Wachezaji gani wewe ambao unaona hawa mimi pale kwenye ile Yanga, piga ua garagaza, lazima mtu afe?
Kwanza nikwambie tu ndugu mwandishi, nina mtu mmoja mimi anapokuwa yuko nje, anapoingia najisikia raha, Jesus Morocco. Jesus Morocco kikweli ananipa raha. Halafu na Stephane Aziz Ki. Huyo mwamba anapokuwepo yupo ndani ya dimba, yani kiukweli na enjoy kuitazama game. Alafu pia kuna kinara pale mwisho Fiston Kalala Mayele. Nikikwambia hivi kaka, ndugu mwandishi, mpaka sasa picha ya Mayele unapoingia tu ndani kwangu ipo pale sebureni, kubwa sana. Kubwa sana.
Kwa picha ya Mayele kwako pale sebleni ndio imetawala.
Ni kama vile ofisi za watumishi, unapoingia unakutana na picha ya rais. Mimi unapoingia ndani kwangu ni picha ya Fiston Kalala Mayele ipo pale ndani sebuleni.
Pale anatetema.
Aye bana, hatari, kwa sababu hata kama sina mboga ya kulia ule ugali ambao nimeupika, ninapoitazama ile picha ya Fiston Mayele ugali unalika.
Bwana, hata kama yeye akiwa hana mboga ya kulia ugali, lakini anapoitazama picha ya Fiston Kalala Mayele tayari anashiba. Bwana, sasa vipi kuelekea siku ya mchezo wenyewe, ni hamasa gani kubwa ambayo nyinyi mmeifanya kwenye tawi lenu hili?
Tawi letu hili ndugu mwandishi, kiukweli hivi ulivyotukuta ndo tuko katika maandalizi sasa ya siku ya hamasa ya kuelekea mchezo wenyewe. Kwanza siku hiyo ya Jumapili, mimi naamini viongozi wangu wanalijua hili hapa, tutafunga mziki mkubwa sana ile midali ya asubuhi. Tukielekea mechi tutacheza hapa, kwa sababu ile tunacheza kabisa kabisa tukiwa tunajua tayari tumeshaingia nusu. Kwa hiyo tutacheza kabisa mziki hapa, utafungwa hapa mziki, tutacheza, tutaruka ndebe, afu baada ya hapo tunaingia kuitazama mechi. Ambapo sasa ile kuitazama mechi ni kwa sababu tunataka tu tukaitazame, tunaenda tu yani kuwakilisha kwa sababu tayari tumeshashinda. Kwa hiyo tukishamaliza hapo sasa, siku inayofuata ni kuja ile tu kujikumbusha tumeshinda vipi.
Mnaenda kuwapiga mabao mangapi?
Bana, amna amna goli 3. Hiyo ni amna amna.
Hizo ni goli tatu ambazo zenye zipo, iwe mvua iwe jua. Na sisi hatuna ushirikina wa mvua, tunataka jua mvua isinyeshe ili kusudi wasije wakasingizia mvua. Mvua isinyeshe, sisi hatuna ushirikina huo. Tunataka tuwapige uwanja ukiwa mkavu.
Lakini mvua ushirikina, si mvua inanyesha tu bwana mpaka leo swala la ushirikina.
Hapana kaka, mvua zingine zinalazimishwa kunyesha ili watu washinde.
Kwa bila mvua watu hawashindi.
Bila mvua hawashindi. Wewe unaona mechi zao zote zimenyesha mvua ndio wameshinda.
Ndio. Mimi nikushukuru sana bwana. Pengine una lipi la kuambia wananchi kupitia Supa TV?
Bana, napenda kuambia wananchi waendelee kuwa na furaha na tupite mahala popote ambapo tunajiona tunastahili kupita, kwa sababu sisi ndio wenye nchi na sisi ndio wananchi wa nchi hii na sisi ndio tumeleta uhuru wa nchi hii. Timu hii imeleta uhuru wa nchi hii. Waambie hivyo.
Unawaambia nini pia mashabiki wa hapa Kisesa jijini Mwanza katika tawi la Young Africans?
Bana, nawaambia waendelee tu kuja kujumuika na tawi lao na kuendelea kuwa na furaha na tuendelee kucheza hivyo.
Nashukuru sana.
Bana, asante brother.
Bwana, huyo ni shabiki, umemsikia akizungumza kwamba ni amna amna tu, lazima mtu atapigwa tatu, na hapo ni amna amna. Sasa ikiwa wanakubali kubali itakuwaje? Bado tunazungumza na mashabiki wa hapa tawi la Kisesa jijini Mwanza, tawi la Young Africans. Hii ni Supa TV.